Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana tena kwenye chaneli yetu maridadi kabisa, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine kupata habari na uhondo mbalimbali wa michezo na burudani kutoka ulimwenguni kote. E bwana, kama tunavyojua kwamba draw ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho tayari ishapangwa na kila timu ishajua kwamba inakutana nani na nani, na hapa nakuletea jumla ya timu ambazo zimepangwa na zipo kundi gani, lakini pia nakuletea mashabiki wa timu hizo wanaongea nini au wanasema nini kwenye mitandao kupitia mitandao ya kijamii baada ya mashabiki wa timu hizo kujua wanakutana nani kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho. Na kama hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose au usipite bila kugusa subscribe iliyo hapo chini uweze kupata habari au kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka hapo ulimwenguni kote. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Dar es Salaam Young Africans yupo kundi A, group A akiwa na TP Mazembe, lakini pia Al Hilal nchini Sudani, MC Alger kutoka Algeria, na kundi B yupo Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Ambapo Masandawana Mamelodi Sundowns wenyewe hawa kama unavyoona wenyewe wapo kundi B. Kama tunavyojua kwamba Mamelodi Sundowns ni timu ambayo imekuwa tishio sana barani Afrika, ambapo msimu jana alishia hatua ya robo finali. Lakini pia kundi B, timu nyingine ambayo itacheza na Mamelodi Sundowns ni Raja Casablanca kutoka nchini Morocco, ambapo timu hiyo msimu jana hakuonekana kabisa kwenye michuano hiyo ya kimataifa barani Afrika, ambapo msimu jana hatukumwona kabisa licha kuwa na kiwango bora Raja Casablanca. Pia timu ya tatu ni AS FAR Rabat kutoka nchini Morocco, timu ya akina Enoch Inonga Baka Varane kama unavyomtazama hapo, Enoch Inonga Baka Varane. Lakini pia timu nyingine ni AS Maniema kutoka nchini Congo, DRC ya Congo. Kama tunavyojua kwamba AS Maniema ni timu ambayo imekuwa na kiwango bora, lakini yeye yupo na Mamelodi Sundowns. Lakini pia grupu C kuna Al Ahly, hawa ni vigogo wa soka la Afrika kama tunavyowajua. Lakini pia grupu nyingine, timu nyingine ni CR Belouizdad kama unavyowatazama hapo, na timu nyingine ni Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini ambao pia wapo grupu C. Lakini pia hawa Orlando Pirates msimu jana na msimu juzi hatukuona kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Lakini pia timu nyingine ni Stade d'Abidjan. Hao pia ni wapo grupu C na Ahly, lakini pia CR Belouizdad na Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini, Stade d'Abidjan kutoka Ivory Coast. Lakini pia kundi D au kundi D kuna Esperance de Tunis, timu ambayo ilicheza hatua ya fainali dhidi ya Ahly ambapo msimu jana na kutolewa na Ahly kwa aggregate ya 1-0. Na timu nyingine ni Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele, Pyramids ambayo yupo kundi D na Esperance de Tunis, Fiston Kalala Mayele tena anarudia tena kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia timu nyingine ni Sagrada Esperança ambayo na yenyewe pia ipo kundi D na Esperance de Tunis, lakini pia Pyramids kutoka Misri. Na timu nyingine ni Joliba AC di Bamako, timu ambayo imeonekana sawa haijawa na kiwango kile ambacho watu wamekitegemea au ni timu ambayo kwamba ipo maarufu hapana, lakini imekuwa na kiwango bora sana kwenye ligi yao msimu jana. Hizo ndizo makundi ambayo yatakutana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wenyewe wakiwa kundi A, wakiwa na pamoja na TP Mazembe ambaye ni bingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo uongozi wa Young Africans umesema wenyewe wapo tayari kabisa kuchuana au wapo tayari kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na performance ambayo wameweza kuionyesha takriban misimu mitatu wakiwa wakicheza ligi ya mabingwa lakini pia kombe la shirikisho, ambapo msimu wa 2022/23 Young Africans walifika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kuondolewa na Usma ani USM Alger ya kutoka Algeria. Lakini pia wananchi wameweza kutoa maoni yao baada ya kupangwa makundi yao, kwamba wanasema kwamba tulio huzunika kutopangwa na Mamelodi Sundowns, ambapo wananchi walikuwa na shauku kubwa sana ya kupangwa na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Lakini pia kituo chetu cha mwisho inshallah ni fainali, tuseme amina. Hao ni maoni ya wananchi baada ya kupangwa na TP Mazembe, lakini shauku yao kubwa ilikuwa wanahitaji kupangwa na Mamelodi Sundowns, walikuwa wanamhitaji sana, na ukiangalia sana kwenye comments humo wanasema kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji Mamelodi Sundowns, hakuna mwingine, ila kama ametupanga na hao inshallah tutapita na tunategemea au tunatamani tukutane na Mamelodi Sundowns. Hayo ni maoni ya wananchi Young Africans. Mtazamaji wetu wa BeaTV, kama hujao mwanafamilia yetu, usikose au usipite bila kusubscribe, kushare pia na kucomment. Bye bye.